Mwenyewe na hiyo ukumbi ni wa kwangu, hata kulipa hata senti 5 nitampa na atafanya. Basi nikapita kwa mwingine naye wa chama chao, eti bwana, nasikia wewe umelipa hiyo pesa nyingi sana, nasikia leo mtoa ukumbi, nikamwambia nimempa. Sasa nikamwambia nimeshampa tafanya, sasa unanifanya nini? Eti bwana, siuzuie. Nikamwambia wewe kata mdomo wako. Mimi huyu hata kesho akija hata ukumbi hata kutumia mwezi mzima nitampa, kwa sababu siwezi kumzuia. Ni wana CCM ambaye mko humu na wanachadema, muungane mwe kitu kimoja. Huko Mungu ndiye anajua atakayemchagua hapa. Mambo kusema wewe uko nyuma ya mtu tu unataka kumtukana mbunge fulani, acheni. Sasa hizi tunapotaka mheshimiwa mbunge ni maendeleo katika mji wa Tarime. Na mimi leo nakupongeza asilimia 100%. Nakupongeza, ulinialika nije na nimekuja. Mimi hao wazee wanapo watu wakiongea nao huwa sialikwi, ndio mbunge wa kwanza kunialika, na Mungu akubariki kwa hilo. Wazee, muombeni huyu mbunge, muombe Mungu. Asante sana. Huyu ngoja niseme hii kwa hii, mimi hata kama wananiuliza, mimi siulizwa. Hakuna mbunge mnyenyekevu kama huyu, hajui kujibu watu, hajui matusi ya mtu kama huyu. Mimi nilikuwa namtetea. Tuache, tuungane, Tarime iwe kitu kimoja. Tunachotaka wazee ni maendeleo, na nyinyi mkiona kijana anayekwenda hivi hivi, mkemee katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki mnapo.